Ni ule muda wetu sasa wa mezani, kwa maana kwamba tukitoka kupika lazima tuje kula mezani pamoja na mgeni. Na mgeni wetu leo kama mnavyoona, najua atakuwa mnamjua sana huko, mkaka na kisimu chake anavunja vunja vitu vya watu huko, si ndio? Karibu sana.
Shukrani sana.
Mimi nakufahamu kwa jina la Kiredio, ama wengi tunakujua kwa jina la Kiredio.
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kiredio.
Kiredio?
Naitwa Vincent, jina langu nilipewa na wazazi.
Ah, Vincent, eh?
Kiredio nimekuja tu kwa sababu ya kazi.
Ah.
Nilikuwa nikiwa darasa la tatu.
Kabla sijaingia kuhusu swala la Kiredio limekujaje, nataka nikukaribishe hapa mezani.
Ndio.
Hapa ni Twende Jikoni na uko na mimi Z ama Chef Z ama Zinat, eh?
Shukrani sana. Shukrani sana. Shukrani sana.
Ya Vincent. Na hapa leo tunakula huku tunabadilishana mawili matatu, kwa sababu najua kuna fans wako wengi, kuna Watanzania wengi na kuna ambao wako huko sio Watanzania, lakini wanataka kujua wewe ni nani na kwa nini umeamua kutuvunjia mahusiano huko na urafiki, eh?
Sawa sawa. Sawa.
Yaani kavu kavu unavunja hapo unapita na hivi.
Unaondoka zako.
Inauma sana.
Ayumi, watu nawasaidia.
Ah, usiwe kama ni msaada. Hapa leo mezani tuna biriani.
Sawa.
Imetoka kama pale biriani.
Sawa.
Biriani ya kuku ambayo ina mayai. Hopefully utakuwa hauna allergy. Maana diet ni allergy.
Na mimi sina allergy ya kitu chochote.
Hauna allergy. Hapa tuna nanasi pamoja na passion.
Sawa.
Karibu.
Shukran. Kwa tupakue afu tuendelee na story.
Sisi dhumuni letu si kula bwana.
Sawa.
Wewe unapenda chakula gani?
Mimi hapa chakula kimoja, mimi Mchaga. Kuna chakula kimoja cha Kichaga hicho. Wewe ni kabila gani?
Hiyo Mwiraka. Kwa nini kwanza?
Hivyo Iraq kwa jina lingine, no, Iraq kwa jina lingine kuna content yangu moja nishawahi kuifanya. Nilikuwa nauliza watu kabila gani ni wazuri sana. Wakawa wananijibu wa Iraq. Kwa maana nimeguna.
Ah.
Sasa mimi ni Mchaga.
Usituchukue sifa zetu, si ndio?
Of course hawakunidanganya. Mimi sinaona.
Ah, okay.
Mimi ni Mchaga. Uchagani kuna chakula kimoja, sijui kile walikiiba kwa Wameru, kinatengenezwa na ndizi pamoja na maziwa.
Ah, yeah, kinapondwa pamoja.
Kinaitwa kitawa.
Mamangu mimi ni Mchaga, kwa hiyo hivyo vitu navijua.
Aha. Sasa kile ndo chakula changu pendwa jamani. Kwa mzaa napenda chakula gani waga nakitaja kile. Kwa mara nyingi tunaweza tukawa tuko huko hatukipati.
Kitawa.
Lakini tukienda nyumbani Moshi tunakipata.
Nakipata. Na chakula ambacho ukipendi, yani sio lazima usiwe hauli, lakini hakiko tu, yani hakijai kukuvutia, hakijai kuingia kwenye nafsi yako.
Ne. Ugali. Ila ndio hivyo sasa utafanyaje? Ugali lazima ukutane nao kwenye haya maisha. Karibu.
Ah, ugali.
Ne.
Ugali mimi sitakusikia leo kwanza wewe unaniambia habari za ugali hauli.
Ugali siupendi kiukweli. Chakula gani kingine sili Mungu wangu.
Yeah. Hata kama tukikuandalia ugali na zile mboga pale zimejaa.
Naye nakula lakini basi tu.
Ah, lakini basi tu yani unakula ili usife njaa.
Yaani kwa mfano mimi hapa hivi ugali naweza nikala labda umepikwa nyumbani au labda hivyo nimealikwa mahali nimekuta ugali. Ila kwa mfano nikienda hotelini siwezi kutoa hela yangu nikanunua ugali, hapana.
Ukanunua ugali. Ah, mwenyewe kwa kweli Basi
Na nimeitumia hela yangu vibaya. Ila pia kwenye kununua ugali ununue, eh? Yaani unatoa hela yako unakula ugali eti.
wakati nyumbani unaweza kusonga ugali. Kwa hiyo unazungumziaje wale wakaka wa baba wa dada ambao wakifika hotelini, expensive hotel, anakwambia naomba ugali?
Sijui labda mimi nategemea unakula ugali ukitoka hapo unaenda kufanya nini?
Unaanza kunipa maswali sasa kichwani.
No, inategemea tunaenda kufanya nini. Kwa mfano unakula afu unakuja kushoot. Ugali wa nini?
Unakuja unashiba hapa.
Inategemea. Mtu mwingine anakula alale, unakula ugali usiku wa kazi gani? Kwa hiyo ugali una muda wake pia.
Okay. Sasa turudi kwenye content yetu nzima.
Okay.
Mimi watu wote tunakufahamu kwa jina la Kiredio. Umetuambia kwamba unaitwa Vincent.
Sawa.
Vincent ni nani? Ukiachana na yule Vincent wa simu wa kupita, Vincent kama Vincent ni nani? Historia yako kiufupi kabisa mpaka hapo ulipo.
Sawa. Vincent ni kijana mdogo.
Tunakuwa.
Tunakula. Vincent ni kijana fulani hivi mdogo, amezaliwa Moshi Kilimanjaro. Amekuwa pale Moshi. Baada ya hapo akaona nitafanya nini mtaani huko. Nilikuwa napenda kujulikana. Yaani nilikuwa napenda tu kujulikana. Na kipindi hicho nilikuwa nafanyaga, sio kipindi hicho, mpaka sasa hivi nafanya stand up comedy. Nikaona unazifanya kwa kina Eric Omondi, Churchill Show. Nikasema kumbe hichi kitu kinaweza kinawezekana. Sasa hapa ili nitoboe lazima niwe da. Sababu hii ni sanaa.
Okay.
Huwezi kutoboa sanaa ukiwa mikoani.
Ukiwa mikoani.
Mimi niwaambie tu watu ukweli. Yaani kama unataka kutoboa kisanaa, njoo Dar es Salaam. Kwa nikasema sasa da naendaje? Kwa ndugu, unaenda kumwambia tena naenda da kuchekesha au naenda da kuharibu mahusiano ya watu. Mtu hawezi kukuelewa.
Hawezi kukuelewa.
Bahati nzuri kidogo mimi nilikuwa nimebahatika kuwa na uwezo kidogo darasani. Kwa nikasema sasa hapa nikomaa na kusoma ili chuo nikasome da. Kwa hiyo nikakomaa form 4 nikafaulu, nikaenda form 5 na 6. Nikapangiwa Pugu sekondari. Lakini Pugu palikuwa ni kule ni kidogo nje ya mji kidogo. Nikasema hapa ni faulu form 6 ni chuo nisome da.
Nimefaulu form 6, chuo mimi nikachagua Dar ili sasa nianze na harakati zangu.
Mm. Mm. Ili uwe sada.
Kwa hiyo mimi nimeingia tu first year hivi, nikaanza harakati zangu za kutoboa.
Mm. Mm.
Ilikuwa 2019.
Mm.
Japo nimeenda mjini vizuri mwaka jana 2023. Kwa hiyo imenitake almost miaka 4.
Ah, miaka 4 ili kuweza kufika hapo.
Kwa hapa nilipo sasa hivi.
Ni kitu ambacho ulipanga kabisa, mimi natengeneza content za aina hii, ama ni kitu ambacho ulimuona mtu akakuinspire, ama ni kitu ambacho yani kilikuja tu kwamba hebu acha nianze kuwahoji watu taratibu?
Sawa. Sio kitu ambacho nilikuwa nimekipanga.
Mm.
Nilikuwa nafanya vitu vingi.
Ah.
Unajua kijana ukiwa unajitafuta, na hata wafanya biashara wakubwa, hata wewe naamini ambacho kinakuingizia hela nyingi sasa hivi sio ulichoanza nacho.
Mm. Mm. Mhm.
Umeanza na vitu vingi, unabadilisha, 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 kuna mahali unafika tu unasema hapa pananifaa.
Exactly. Mm. Hapa ndo. Mm.
Kwa hiyo mimi nimeanza na vitu vingi sana.
Mm.
Kwenye upande wa content nimefanya content nyingi sana ambazo hazijawahi kwenda kama hii.
Mm.
Ukweli naomba tu nimtaje. Kama atakuwa hatakiwi kutajwa kwenye TV mtamcancel.
Mm.
Mange Kimambi kuna namna alinishawishi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mimi of course namfuatilia kwa upande wangu.
Mm. Kuna una ile app.
Hapo sina.
Ah. Kuna unaingiaga kwenye app, eh?
Hapo sina.
Unaangalia vile vinavyotumwa.
Ila mtu wangu wa karibu wanayo. Kwa hiyo naangalia kwa.
Ah. Kwa nini hauna app?
Kuna kipindi fulani nililipiaga kiukweli.
Yaani leo hapa mezani leo hapa. Unapowatoboleaga watu huko, nataka leo tutoboe.
Kuna kipindi nililipia, alafu nilipolipia mara ya pili unajua kuna muda inasumbuaga.
Ehe. Eh.
Kwa hiyo nikaisogeza pembeni kidogo. Ila nafuatilia.
Tukague simu.
Serious, sema kama nimeacha chaji.
Ehe.
Kwa mimi alinionyesha kwamba Watanzania wengi wanapenda umbea.
Mm.
Nilivyojua Watanzania wanapenda umbea, ikabidi nifanye chochote ambacho kinahusu umbea.
Mm.
Kwa kuna siku nilikuwa nimekaa hivi na mwanangu Mr.
Mm.
Yuki, tunafanya content nyingi.
Mm.
Nikamwambia mwanangu, nikifanya kitu ambacho kitakuwa kina umbea ndani yake, ambacho tunaweza tukatengeneza viewers nyingi.
Mm.
Nikamwambia kwa mfano tukija na idea. Kwanza nikamwambia mwanangu, wewe una wapenzi wangapi?
Mm. Mhm.
Mwanangu ana mpenzi zaidi ya mmoja. Nikamwambia sasa kwa mfano sasa hivi mtu akupigie from nowhere anakuambia niko na mpenzi wako hapa, mtaje.
Mm.
Unaweza kumtaja?
Mm.
Nikamwambia mwanangu, hiyo ni ngumu.
Mhm.
Nikamwambia sasa tunaweza kufanya hichi kitu.
Mm.
Tukamtafuta mtu tukashoot naye afu tuone itakuwaje.
Mm.
Basi nakumbuka idea ya kwanza tukampigia mtu, hiyo sitaka nisahau.
Mm.
Kwa hiyo tuko na mpenzi wako hapa, mtaje jina. Jamaa akaanza kuuliza, nimekutana naye wapi?
Mhm.
Kumbe mtu anaanza kujua details ajue ni mtaji wa wapi?
Mm.
Mama nimekutana naye wapi? Tukakataa kumwambia.
Mm.
Oya, huyo kwanza yukoje yukoje? Ni mweupe mweusi. Sasa video nilipokuja kuipost kiukweli, yani kila mtu alichukulia kwa namna tofauti.
Mhm. Yeah.
Ikaenda viral sana. Nikamwambia mwanangu tufanye hizi.
Mm.
Tukafanya fanya tukafanya fanya zikaenda graph kama ikawa inaenda hivi.
Mm.
Alafu baadaye ikaanza kushuka hivi chini kidogo.
Nikaanza kushuka eh.
Kama mwanangu hapa inabidi tuboreshe.
Mm.
Tushafanya kwa namna hii tuiboreshe ili iwe na mvuto zaidi sababu bei pengine watu wameshaichoka.
Mm. Mm.
Kwa nakumbuka clip ambayo sasa ikaja ikaboresha na ikanipeleka mjini zaidi.
Mm. Mm.
Na yule mdada ambaye alipelekewa gari.
Gari.
Ehe. Kwa pale mimi nilikuwa na idea tu ya kwamba bwana mwanangu sikia.
Mm.
Kwa mfano tukatafuta mtu tukamwambia tumpelekee mpenzi wake zawadi.
Mm.
Alafu tukafika kule tukamwambia amtaje.
Mm.
Unafikiri itakuwaje? Jamaa akaniambia hiyo ni kali.
Mm.
Kuna baadhi ya watu tukawashawishi ili wapelekee wapenzi wao zawadi.
Mm. Mm.
Nakumbuka ile tenda ya graduation kuna mmoja tuliikataa.
Mm.
Kuna mmoja ilikuwa ni ya kupeleka keki ambayo tulikuwa tushaichukua.
Mm.
Baadaye nilikuja kupata tenda ya gari, nikamwambia mwanangu sikia, hii gari ni kubwa zaidi kuliko tukipeleka tu keki.
Kuliko keki.
Kwa keki tukaicancel.
Hivi kumbe ile gari ilikuwa ni kweli kabisa mtu alitoa kweli.
Gari ilikuwa ni kweli.
Aha.
Basi ili tulifanya ile content ikanirudisha sasa, ikaniweka kwenye kilele ambacho kuanzia pale nahisi mpaka leo kuna namna fulani niko level kwamba naenda tu watu wanajua kwamba KDO ni muuzaji mahusiano.
Mm. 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 Uko level. Mm. Uvunjaji mahusiano kweli. Mimi nataka nijue behind the scene ya ile gari, content ya gari. Ni baada ya pale yule mdada kweli hakupewa tena ile gari ama alikuja yani kilijiri nini pale? Maana sisi uliishia tu pale dada alivyokuambia uachane naye.
Kwa nataka umbea ambao nyuma ya kamera sasa.
Tunataka nyuma ya kamera.
Kwa mimi nilivyosikia, japo sina uhakika wala sioni.
Mm. Mm. Na kwa ukishamalizaga nao pale unaachanaga nao pale pale.
Kama wale pia tuliachana vibaya kidogo. Kwa sababu walitakaga nifute ile video, yani walinipa kazi.
Ah. Mm.
Wakataka nifute video. Video ishaenda mjini.
Mm.
Naona Mungu wangu niifute.
Oh, eh.
Kwa hiyo nilizimaga simu almost siku 3 ili niache video iende kwanza.
Mm.
Hata nikirudi online nakuta kidogo ishatembea tembea.
Mm.
Kwa hiyo baada ya pale mimi of course sometimes nilikuwa nasikia tu interview kwenye medias nyingine, dada anasema kwamba ameshasetwa na mtu wake na gari ameshapewa.
Mm. Mm. Mm.
Japo mimi account yake nimeshaikupita, sijai kumuonaga na ile gari kabisa. Hata kulipost jamani tujue ushapewa. Kwa hiyo sinaga uhakika, lakini pia jamaa baada ile video kuendaga viral akawa nipigia yule dada baada ya nimeshaipost sasa.
Mm.
Kama baada ya masaa mawili hivi nilikuwa na viewers kama 200,000.
Mm. Mm. Mm.
Anipigia yule dada, anipigia yule kaka.
Mm.
Nikaona kama wananitafuta nifute ile video, kwa hiyo sikupokeaga simu zao.
Mm.
Na mimi nikazima simu.
Mm.
Kama bana hata ngija kupatikana video ishapostiwa kila mahali kwenye media zote, hata wakiniambia nifute sawa.
Mm. Video ishaenda we. Ishatembea viral.
Kwa hiyo hatukumalizanaga vizuri na wale. Kwa lakini maelezo dada anasema kwamba gari alipewaga.
Mm. Gari haya tabaki kuwa ya kwake.
Japo sijai kulionaga. Hao ni wa kwao.
Sasa kwenye hii kazi yako unaofanya, nataka nijue, najua utakuwa unakutana na changamoto nyingi sana.
Nyingi sana.
Nyingi. Kwa sababu unaona tena juzi hapa kuna urafiki, mambo ya urafiki, yani kuna afu naona kidogo zimeanza kuingia mjini content za aina yako, nao watu wanatengeneza content za aina hiyo, unauliza sijui marafiki, mara mahusiano nini.
Ndio.
Nataka ndio changamoto gani kubwa ishe kutokea wewe ukasema kwamba niendelee na hichi jambo, au
Changamoto kubwa bana, nilishawahi kupigwa.
kuna kipindi ulipost una bandage vile
Nilipigwa, ilikuwa Mwenge pale mpakani.
Kabisa, ilikuwa mchana au usiku?
Ilikuwa mchana jioni jioni mida saa 8 hivi tunashoot.
Mm.
Ubaya wa kupigwa pakiwa pana kamera kama hivi, Watanzania wanajua mnashoot.
Mm. Mm.
Hawajui kama ni ukweli.
Ah.
Kwa hiyo watu wanajua tunashoot.
Mm.
Na jamaa alinipiga kwa dakika 2 tu, wakawa wameniumiza wakaondoka.
Mm.
Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo dakika 2 yani fasta fasta tu walinivamia tu sehemu ambazo ni muhimu.
Dakika 2 tu? Mm.
Wakawa wameniumiza. Kwa changamoto kubwa tangu nimeanza hii kazi ni kupigwa.
Mm.
Lakini kuna labda unajua kuna ile watabiri wale wanakwambia labda inawezekana ikanyesha mvua wiki ijayo.
Mm. Mm.
Kwa dalili za kupigwa waga zipo. Japo bado sijapigwa tena.
Mm.
Lakini dalili zipo kwa sababu sometimes tunapigwa simu, tunatukanwa, vitisho tunatumia vitisho tunatukanwa, ila tunaishi tu.
Vitisho. Mm.
Kwa sababu bana Mwenyezi Mungu ndo atatulinda. Lakini vitisho ni vingi sana, tunagombana na watu wengi sana, watu wengi hadi wenye familia zao.
Mm. Mm.
Kwa sababu nakumbuka kuna clip fulani hivi nilifanyaga ya ndoa.
Mm. Mm.
Nilikutana tu na mama bwana. Mimi sikujua kama ni mama.
Mm.
Nikamwambia habari yako salama.
Mhm.
Nikamwambia tufanye challenge. Ah, mimi nimeolewa bwana. Nikamwambia hey.
Mm.
Mimi nikamshauri, nikaichapa tu afu nikashangaa akakubali.
Mm.
Sikia, una watoto wangapi? Watatu. Mtoto mdogo ana miaka mingapi?
Mm.
Sijui ana miaka 2.
Mm.
Nikamwambia tumpige mume wako challenge hii. Tumpige mume wako tumwambie mtoto wa mwisho si wa kwake.
Mhm. Hili ndio.
Sijui kama ushawahi kuiona hiyo. Basi mama akakubali, tukampigia mwanaume, mwanaume akamind pale.
Aha.
Basi na mimi nitaleta watoto wangu wa nje. We.
Mm.
Mama anajua kumbe kuna watoto wa nje mume wake. Hii ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa napata tu updates, niliambiwa nifute nikakausha, walikaga hadi vikao, familia wakaitana na nini.
Mm. Mm.
Wametumia almost mwezi mzima kusolve issue yao.
Mm.
Kwa hiyo ni changamoto ambazo nyingine zinawakuta watu ambazo mimi kuna namna nakuwaga na stress. Kwamba kama naweza nikaharibu ndoa hivi kiasi hichi, mimi kuna siku naweza nikapigwa risasi.
Mm. Mm.